Zangu familia ya Mungu, tunaadhimisha leo sherehe ya Pentekoste. Pentekoste ni jina la Kigiriki ambalo lina maana ya 50, na hivi leo tunatimiza siku 50 tangu ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndiyo maana kanisa linasherehekea sherehe hii ikiwa ni kutimiza na kumshangilia yule Kristo mfufuka ambaye tumekutana naye katika siku zote hizi za 50, siku zote 50 akiwa anatufundisha, anatoa wosia na kutupatia maneno mazuri ya kutuandaa kwa utume wetu. Ni katika siku hii ya Pentekoste fumbo la Pasaka linakamilika kwa kufa na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kristo mwenyewe ametupatanisha tena na Mwenyezi Mungu, ametushirikisha uzima wake, na Roho wa Mungu, yaani huyo Roho Mtakatifu ambaye ametumwa ndani ya kanisa, ambaye ametumwa kwetu sote, anakuwa ndani yetu na anakuwa ni uthibitisho wa umoja wetu na Mwenyezi Mungu. Na hivi kwa fumbo hili la Pentekoste, kwa ujio wake mkombozi huyu, msaidizi huyu anayeendeleza ile kazi aliyoifanya Kristo kati yetu, inatupatia na sisi nguvu, kwani anatuunganisha na Mwenyezi Mungu na pia tunakuwa na sisi katika umoja kati yetu. Siku hiyo ya 50, wanafunzi wakiwa katika chumba kile cha juu, wakiwa na hofu ya Wayahudi, lakini wakiwa na matumaini makubwa kwa sababu ya ahadi ile aliyoitoa Bwana kwao kwamba wabaki wakisali, wakimuomba Baba ili kwa njia yake awapelekee msaidizi mwingine. Na msaidizi huyo Roho Mtakatifu ndiye aliyewashukia katika siku hiyo ya 50, siku ya Pentekoste. Tumesikia katika somo letu la kwanza upepo wa nguvu na ndimi za moto ambazo zimedhihirisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Upepo una nguvu kubwa, na kama ukikutana na upepo ambao unakwenda kasi kabisa, na hasa ule unaotokea baharini au kwenye ziwa, tukumbuke hata hivi karibuni tuliposikia juu ya kimbunga, na hicho kinakuja kwa alama hiyo ya upepo, kinaweza kusukuma hata maji kutoka baharini, kutoka ndani ya ziwa, na yakaweza kuleta hata madhara makubwa. Lakini Roho Mtakatifu anashuka kwa ishara hiyo, upepo wa nguvu na ndimi za moto zilizogawanyikana na zikakaa juu ya kichwa cha kila mmoja wao wale mitume. Tunafahamu kuhusu moto, na hata Yesu alipokuja kwetu kuna wakati alifundisha akitamani na kwamba amekuja kuleta moto na sio amani, na ametamani moto huo uwe Moto huu ndiyo unaokuja kwetu, ndiyo ishara ya kututakasa, ndiyo ishara ya kutuweka tuwe wapya na tuweze kutoka, tuachane na hofu zetu, tuachane na woga ambao tunakuwa nao. Na hawa mitume walidhihirisha hili. Kumbe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu wale mitume walipata ujasiri mkubwa, na hivi wakatoka wakaenda kuhubiri Injili. Na ndiyo maana hata sisi kwetu tukafikiwa na neno la Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana leo hii pia tunaadhimisha siku ya kuzaliwa kanisa. Ingawaje kuliunda kanisa hili, Yesu alitekeleza hilo kwa nafasi mbalimbali, tangu anapowaita na mitume wake, akawaita na wanafunzi wale wengine. Yote hayo yalikuwa maandalizi. Lakini kuzaliwa kwa kanisa ambalo ni la kimisionari, kanisa ambalo linatoka kwenda kuhubiri, linazaliwa na sherehe hii ya ujio wake Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana na sisi vile vile tukumbuke kwa ubatizo wetu sote tumeshirikishwa utume wa kanisa. Sisi sote tumekuwa ni wamisionari. Na hivi kama hujatekeleza vyema wajibu wako, leo hii ukumbushwe tena kwamba umebatizwa na kutumwa kwenda kuhubiri Injili. Na hivi na sisi tutoke katika kujificha kwetu, katika kujikalia kimya na mambo yahusuyo imani, katika kulisoma neno la Mungu, katika kupokea masakramenti, tuanze maisha mapya, maisha ya kumhubiri na kumuishi Kristo, ili maisha yetu yamhubiri Kristo pamoja na maneno yetu. Tumesikia watu wa mataifa mbalimbali wanazungumza kwa lugha mbalimbali, lakini wanaelewana. Na hii ni ishara inayotuonyesha kwamba Roho Mtakatifu analeta umoja ndani ya kanisa. Roho Mtakatifu analeta uelewano ambao ulikuwa umepotea kwa sababu ya dhambi zetu. Tukumbuke wale waliojenga mnara wa Babeli, waliotaka wafanane na Mungu, wanataka kujenga mnara mkubwa mpaka ufike mbinguni, lakini kwa sababu ya kutokuelewana hawakuweza kukamilisha ndoto yao hiyo. Na kwa kuwa haikuwa na nia njema, bali ni kujitaka kujifananisha na Muumba, wanashindwa. Lakini kwa uwepo wa Roho Mtakatifu yote yanawezekana, kwa sababu anatuunganisha, tunakuwa ni watoto wa baba mmoja, tunakuwa na lugha tunazoweza kuzungumza na tukaelewana, hata kama kila mmoja akizungumza lugha yake. Na hili linadhihirika hata katika maadhimisho yetu. Ukitoka hapa ukaenda mahali popote duniani, ukaingia katika kanisa Katoliki, ukakuta wanaadhimisha misa takatifu, unaweza kushiriki na ukaelewa kile kinachofanyika na kile kinachotendeka. Hata kama ile lugha kama lugha hutaisikia vizuri, lakini lugha ile ya matendo utaelewa ishara na alama katika maadhimisho yetu. Na hiyo yote ni kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu katika maadhimisho yetu. Ndugu zangu, Tunapompokea Mungu Roho Mtakatifu, tukumbuke Roho Mtakatifu ndiye msingi wa karama zote tulizo nazo. Roho Mtakatifu ndiyo msingi wa huduma tunazokabidhiwa katika maisha yetu. Na hivi yeye ndiye anayefanya karama hizo ziweze kuleta manufaa, ziweze kuzaa matunda. Na hizo karama zinapaswa kufanyika na kutumika kwa faida ya kanisa zima, kwa faida ya wote. Na ndiyo maana Mtakatifu Paulo anapotuandikia waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto, anatupatia ujumbe huo. Ni ujumbe unaomhusu kila mbatizwa, ni ujumbe unaomhusu kila mwenye mapenzi mema ambaye ameungana na Kristo Yesu. Hatuwezi kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika huyu Roho Mtakatifu. Na hivi tujitambue, karama zetu tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya kuzitumia kwa ajili ya faida ya wote na sio kwa faida yetu binafsi. Na tuone ukuu wa Mungu katika karama hizo tunazopewa bila mastahili yetu. Zisiwe ni sababu ya kumdharau mwingine kwa kuwa yeye hana karama kama ya kwako. Uelewe wewe umepewa karama fulani au kipaji fulani cha kutoa huduma fulani katika jamii au ndani ya kanisa, na mwingine pia amepewa karama tofauti na ya kwako. Lakini zote hizi zikitumika vizuri ndizo zinazojenga ule mwili wa Kristo. Na mwili huu ndio ambao Mtakatifu Paulo anauita ni mwili wa fumbo, yaani kanisa. Kanisa lenye viungo vingi, wewe na mimi na yeye na yule. Tunakuwa kama viungo, lakini mwili ni mmoja, yaani kanisa. Ni sawasawa na tunapoangalia viungo mbalimbali katika mwili wetu sisi wanadamu. Kila kiungo kina nafasi yake na umuhimu wake. Jicho haliwezi kujidai, halihitaji sikio, na wala sikio haliwezi kujidai, halihitaji jicho. Vinategemeana na vinakamilishana, na hapo tunapata mwili wenye afya nzuri. Na ndiyo maana kwa somo hili tunaalikwa kila mmoja ajitafakari. Kipaji ulicho nacho, karama uliyo nayo, huduma uliyopewa pengine kwa kukabidhiwa na wenzako, unaitumiaje? Unatambua kwamba ni zawadi itokayo kwa Mungu Roho Mtakatifu, au unafikiri ni kwa mastahili yako? Unamtukuza Mungu kwa sababu ya karama hiyo, au unajidai kwamba mimi ni bora zaidi kuliko mwingine? Tunakumbushwa tutambue umuhimu wa karama niliyo nayo, umuhimu wako wewe kama mbatizwa ndani ya kanisa, na kwamba sote tunapaswa kushirikiana kama viungo vya mwili mmoja vinavyoshirikiana. Na ndiyo maana wakati huu na hasa mwaka huu tunapoelekea kuadhimisha na kukamilisha sinodi ya kanisa, sinodi ya maaskofu, tukumbuke ile kauli mbiu, Kanisa la Kisinodi, kanisa la Kisinodi. Ukiweza kutafakari hilo na ukaona jinsi ambavyo unajitambua kama mshirika wa kanisa, na ukatafakari ukaangalia ni namna gani unashiriki katika shughuli za kanisa, na hapo utapata jibu ni vipi umekuwa kweli ni misionari. Wewe kwa ubatizo wako ni mshirika ndani ya kanisa. Kwa kuwa mshirika, una wajibu wa kushiriki utume na maisha ya kanisa. Na kwetu sisi wana kanisa la Mashariki mwa Afrika, na nashukuru kwamba ujumbe wa halmashauri walei taifa Tanzania umesisitiza sana hayo kwetu sisi sote, na hasa ukiangalia maadhimisho haya ya sinodi na kuangalia jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, ushirika wetu na kushiriki kwetu, tumealikwa tushiriki katika jumuiya ndogo ndogo, kwani humo ndimo kanisa la nyumbani katika familia zetu zinapoanza kule mwanzoni kabisa, na tukaungana na majirani wachache, tunapata nafasi ya kulijenga hilo kanisa, mwili wa Kristo, na ambaye Kristo mwenyewe ndiye kichwa chake, tukianzia tangu katika msingi na udogo wa kule tunapoishi. Na hivyo humo tunaanza kushiriki utume huo kwa kusaidiana kiroho na kimwili katika shughuli mbalimbali za kijamii na za kanisa. Tukiweza kuyatenda hayo ipasavyo, tunatekeleza wajibu wetu na mwaliko wa ubatizo wetu kuwa sisi sote ni wamisionari. Umisionari sio mpaka utoke uende nchi za ng'ambo kwenda kuhubiri. Anza kuhubiri pale pale unapoishi, pale nyumbani, kwenye familia. Utambue nafasi yako kama baba, utambue nafasi yako kama mama, utambue nafasi yako kama kijana na mtoto ndani ya familia. Na baada ya hapo, kwenye jumuiya yako, kwenye kigango chako, kwenye parokia, kwenye kanisa la nchi nzima na kanisa ulimwengu. Na hapo tunapata kutambua sisi sote kama ni washirika na ambao tumeunganishwa kwa ubatizo wetu na tumeunganishwa na huyo Roho Mtakatifu ambaye anatuwezesha tuishi katika umoja na tuelewane sisi kwa sisi kama viungo vya mwili mmoja. Somo hili litukumbushe wajibu wetu na wajibu ulioko mbele yetu ya kuishi na kuhuisha maisha yetu katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Na mwaka huu ni mwaka wa kongamano la Ekaristi Takatifu kiulimwengu na vile vile kitaifa. Na kiulimwengu linafanyika huko Marekani na kitaifa linafanyika kule Dar es Salaam. Tunaalikwa tujitambue kwamba sisi sote ni ndugu, na Ekaristi Takatifu kimsingi iliyo chemchemi ya uzima wetu ndiyo inayotuunganisha kwa nguvu ya Roho Mtakatifu anayemdhihirisha Kristo awepo hai ndani ya Ekaristi Takatifu. Na hivi tuanze kuishi maisha hayo ya kiekaristi, tukitambua kwamba sisi sote ni ndugu na tumthamini mwenzetu kama tunavyojithamini sisi. Ndiyo ule mwito wa Kristo aliyotuachia, amri ya mapendo kwa Mungu, amri ya mapendo kwa jirani. Tukiweza kuyaishi hayo, basi na Ekaristi tunayoiadhimisha na ambayo ni kiini na msingi muhimu kabisa wa maisha ya kanisa, itakuwa na maana katika maisha yetu. Roho Mtakatifu tuliyempokea na tunayempokea atuimarishe tuweze kuishi hayo na tuweze kuonyesha hayo kwamba sisi ni watu wa kiekaristi, na tunakuwa watu wa kiekaristi tukiishi kimatendo mwaliko huo wa Yesu wa Ekaristi, kwamba na sisi tuwe na muunganiko pamoja naye na muunganiko sisi kwa sisi. Somo la Injili linaendelea kutupatia picha ya uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu na maisha ya kanisa. Roho huyu Mtakatifu amefanya kazi kubwa na hasa ya kuwaunganisha mitume na Yesu mfufuka, na sasa anatuunganisha sisi watu wake Mungu kwa kutuondolea dhambi zetu. Na pato la kazi hii ya Roho Mtakatifu ndiyo amani ambayo amewatakia wale mitume na ndiyo amani anayotutakia sisi sote. Mtakatifu Yohane katika Injili ya leo anatuambia, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Yesu anaingia, anasimama katikati na anawasalimu kwa salamu hiyo ya amani. Amani iwe kwenu. Na baada ya kusema hayo, ili kujithibitisha kuwa ni yeye, anawaonyesha mikono yake na ubavu wake, kule walikochoma kwa msumari na kule walikomchoma ubavu kwa mkuki. Wanafunzi walifurahi sana walipomuona. Na Yesu ndipo anawapa tena salamu hiyo mara ya pili, amani iwe kwenu. Na hapa anawapatia majukumu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Na ili kuwaimarisha, ndipo anawavuvia, anawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Na tulione hili ndugu zangu, na hasa kinachofuata baada ya hapo. Anawavuvia kwanza wale mitume, anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Na hapo ni baada ya kuwatuma kama yeye alivyotumwa na Baba. Na katika kutumwa kwao anawaimarisha, anawapa Roho Mtakatifu atakayewasaidia. Na hapo ndipo anaweka sakramenti ile ya kitubio. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Sakramenti ya kitubio ndiyo inayoturudishia uzima wetu, ndiyo inayotuunganisha sisi na Mwenyezi Mungu. Na hivi ndugu zangu, tutumie vyema sakramenti.
Wale wengine wanaofikia mahali wanasema mimi siwezi kwenda kumwambia binadamu mwenzangu dhambi zangu, lakini Yesu amekuja kwetu, Mungu nafsi ya pili, akajishusha, akachukua ubinadamu wetu, akakaa kwetu, yeye ambaye hakuwa na dhambi, ili atuondoe sisi wa dhambi katika maisha hayo ya dhambi. Kama Mungu amejishusha kwetu sisi wanadamu na akaishi katika hali yetu ya udhaifu wa kibinadamu, ingawaje yeye hakuwa na dhambi, sisi wenyewe tunashindwa kwenda kwa yule ambaye amechaguliwa na Mungu akapewa hiyo nguvu kwa namna ya pekee kwa ajili ya kutuondolea dhambi, na sisi wengine tunashupaa katika dhambi zetu na tunakufa wakati mwingine tukiwa katika dhambi zetu. Mwenyezi Mungu aliyetuumba bila sisi kutaka, hata tukomboa bila sisi kutaka. Ndiyo maana ametupatia akili, ametupatia utashi wa kutambua mema na mabaya, na kama haitoshi akatuwekea sakramenti hii ili kuturudishia uzima wetu, akijua sisi ni wadhaifu, hatujakamilika, bado tuko safarini, tunahitaji huduma yake, tunahitaji huruma yake. Tuitumie vizuri, tuelekee kwa unyenyekevu, tumuombe Mungu kupitia mtumishi wake huyu. Na baada ya hapo, anapotunyoshea mkono na kutuombea ile sala ya maondoleo, na ndani ya sala hiyo tunatambua ni Roho Mtakatifu anayetusamehe dhambi, anayeturudishia amani kwa huduma hiyo ya kanisa. Hakuna sababu ya mtu yeyote kutokwenda mbinguni. Ni yule tu ambaye anabaki katika dhambi zake kwa kuamua mwenyewe. Na ndiyo maana hata watakatifu walioko mbinguni waliishi kama sisi, lakini walitambua namna ya kukimbilia huruma ya Mungu kwa njia ya kitubio. Na kwa lugha rahisi, watakatifu ni wadhambi waliotubu. Sisi ambao bado tuko katika ulimwengu huu, nafasi tunayo, tunaacha kuitumia. Tumruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani mwetu, aguse maisha yetu na atuelekeze katika njia hiyo ya wokovu, tukianza kwa kuunganika na Mungu na hasa tukiacha yale matendo ambayo hayampendezi Mungu wala mwanadamu. Amani anayowatakia wa mitume wake ni tuzo la ufufuko wake. Na ndiyo maana hata katika kutoa sakramenti hii ya kipaimara tutawatakia na hawa amani ya Kristo mfufuka. Wana kipaimara mpo? Mkumbuke vyema, ninyi kwa namna ya pekee mnapokea mapaji ya Roho Mtakatifu katika siku hii maalum ambapo kanisa linazaliwa, ambapo kanisa linaanza utume wake. Na kama Yesu anapowaambia mitume, kama mimi nilivyotumwa nami nawapeleka ninyi. Kwa sakramenti hii ya kipaimara tunaamini na ninyi mmekomaa katika imani yenu. Msimame imara katika kutetea imani yenu. Mjue sasa mna wajibu zaidi wa kuishi maisha